Ambapo yanaingia kwenye server yalikuwa yanafanyiwa marekebisho fulani ama ukarabati fulani. Kwa hivyo
Kwa hivyo kwenye server yanafanyiwa marekebisho alafu ndo anakuja kwa hiyo portal.
kisha yanaletwa kwenye portal. Naam. So ile ukweli wa mambo uko ndani ya server, sio kwenye ile portal, kwa sababu portal inakuonyesha kitu ambacho kimetoka kwenye server. Unanielewa? So hii tofauti iliyopo ni kwamba wakati ambapo mahakama inakubalia ukaguzi wa stakabadhi zingine kama zile physical form 34A na zingine, pia mfumo huo huo wa kidijitali pia lazima unaweza kufanyiwa ukaguzi, na huwezi kukataa kuwaalau Wakenya wafanye ukaguzi huo.
Okay.
So shida iliyopo ni kwamba baba mwenyewe Raila Amolo Odinga amesema mkifungua hiyo server na mpate kwamba matokeo ni yale yale, basi yeye anaenda nyumbani kwa amani, kwa sababu anao ushahidi ya kwamba hiyo kuna tofauti kubwa ya yale matokeo yaliyoko kwenye server na matokeo ambayo yalitangazwa na Mheshimiwa Chebukati.
Aha. Aha. Lakini mheshimiwa, mlikuwa na wakati, mlikuwa na muda kwenda Supreme Court, mlikuwa na huo muda wote pengine kusisitiza to make your case hard pale mahakama ya upeo zaidi.
Naam. Naam. Kwanza wewe unajua muda ambao umetolewa wa kuwasilisha kesi ya kuhusu uchaguzi wa urais ni muda mchache sana. Zile siku ambazo zimewekwa pale za wewe kuweza kukusanya ushahidi wote, kufikisha ushahidi huo kwenye mahakama na kisha mahakama kutoa uamuzi ni muda mchache sana.
Ushahidi wote naam.
Lakini cha msingi zaidi, wachana na muda, cha msingi zaidi ni kwamba baada ya mahakama kutoa agizo kwamba server zile zifunguliwe, yule mwenye teknolojia akikataa kufungua hizo server, tufanyeje sisi? Tufanyeje sisi? Kama yeye anaweza kiuka agizo la mahakama kuu, sisi tuna uwezo gani kushinda mahakama kuu?
Agizo la mahakama. Aha.
Unanielewa? So ile swali ambayo tunajiuliza kama Wakenya kwamba mwaka 2017 wakati ushindi wa Uhuru unabatilishwa, ilikuwa ni kwa sababu hiyo hiyo ya kwamba server zilikataa kufunguliwa.
Server hazikufunguliwa. Okay.
Na wakati huu server zinakataa kufunguliwa, lakini mahakama inasema haidhuru, tuendelee.
Lakini Bwana Sifuna, mbona sasa hivi hauoni ya kwamba mmechelewa almost over 5 months tangu uamuzi wa mahakama upeweze kutolewa?
Naam. Ndugu yangu wewe,
Mbona sasa hivi ndo mnaanza kusisitiza kwamba server zifunguliwe?
ndugu yangu, kitu ambacho nataka uelewe ni kwamba ukweli hauozi. Kuna watu ambao wamemea miaka 30 hawajui baba yao ni nani. Wanakuja kuambiwa wakifika miaka 35. Kwani huo uongo unaoza baada ya miaka ngapi? Kwa sababu nimekuambia kwamba muda ambao unahitajika wewe kupeleka malalamishi yako kotini pamoja na stakabadhi zote ni muda mfupi sana, na ukweli hujitokeza baadaye. Kuna wale zile kesi ambazo huwa tunaita cold cases, ya kwamba kuna mtu alimuua mtu miaka ya 80, uchunguzi ulifanywa, faili zikafungwa, lakini ukweli ukaibuka mahali fulani, wanazifufua zile kesi. Kwa hivyo ukweli hauozi na hakuna muda ambao umetengwa wa ukweli kujitokeza. Ukweli ukijitokeza wakati wowote, ni jukumu letu sisi wa Kenya kuuleta ukweli huu mbele ya umma. Naam.
Mheshimiwa, wewe ni wakili bila shaka, sio?
Naam.
Uamuzi wa mahakama ulishatolewa na mahakama ya upeo zaidi ikatoa uamuzi wake ya kwamba Rais William Ruto ndio aliweza kushinda.
Naam.
What else sasa hivi tuseme nyinyi yale madai ambayo mko nayo ni ya ukweli, ni njia gani ya kisheria ambayo inastahili kuifuata sasa hivi?
Naam. Naam. Ndio kwa maana tumesema ya kwamba kile ambacho tunasema sisi ni kwamba hilo server ifunguliwe ili Wakenya waweze kusonga na maisha yao. Na ukiona mtu anaficha jambo ama anakataa kufanya jambo ambalo linaweza kutoa hakiki zaidi kwamba ni yeye alishinda, ujue huyo mtu ana kitu cha kuficha. Unanielewa? Kwa sababu ukweli umeibuka baadaye, lakini kisheria hatuna mfumo wowote wa kurudisha kesi hii ndani ya mahakama. Kwa hivyo sisi ambao tunaamini kwamba wale wenye uwezo zaidi, hata hizi mahakama, hata sisi wabunge, tunatoa nguvu zetu mahali pamoja tu kutoka kwa wananchi.
Kutoka kwa wananchi?
Na ndio maana tumekuja kwenu kama wananchi. Tuna prosecute kesi yetu mbele ya wananchi.
Wananchi watoe shinikizo server zifunguliwe,
Wananchi watoe shinikizo server zifunguliwe, na kwa sababu nimetembea na Mheshimiwa Raila Odinga kila sehemu za Kenya, wananchi wanakubaliana na sisi kwamba wangependa kujua ukweli. Hata hapa Mombasa tulipokuja Likoni, hivyo hivyo ulikuwa ni wito huo huo. Naam, uliniambia safari hii ilianzia wapi? Kwa sababu baada ya sisi kutoa hayo madai, alafu William Ruto na wenzake wakakimbia wakawafurusha wale makamishna wanne wa IEBC, Cherera 4, wakaleta mswada kule bungeni wa kubadilisha mfumo wa kuwachagua makamishna.
maarufu the Cherera 4.
Mimi kama senator wa Nairobi nilikuwepo katika mjadala huo, na tukawaomba hawa ndugu zetu ya kwamba hauwezi kuwa na mfumo wa kuchagua makamishna ambao unaegemea upande mmoja. Na nitakupa kwa sababu ambazo tunasema hivyo. Mswada huo ambao waliuleta bungeni wa kubadilisha mfumo wa kuchagua makamishna wa IEBC unasema kwamba kutakuweko na ile jopo la watu 7, na kati hao 7 wawili wanafaa kuwa wanawakilisha bunge Na sisi tulikuwa tunawaomba kwamba hicho kipengee kibadilishe kusema kwamba iwapo ni wawakilishi wa bunge iwe clear kwamba kuna mwakilishi mmoja wa wale walio chache na mwakilishi mwingine wa walio wengi. Walikataa kubadilisha kipengee hicho. Hivi sasa tunavyozungumza, ndugu yangu, wale wawili ambao wamechaguliwa kuwakilisha bunge katika jopo hilo la watu saba, wote wamechaguliwa na upande wa walio wengi. Tukaja kwa hii kipengee kingine kinasema wawili wachaguliwe na mashirika ya kidini. Tukauliza kwanza, haya mashirika ya kidini yani ni mashirika ambayo yameandikishwa chini ya mfumo upi? Kwa sababu wanaita Interreligious Council. Kuna makanisa mengi ambayo wanasema hao sio members wa hiyo Interreligious Council.
Okay.
Sasa mimi kwanza, mimi Mkatoliki, wengi wanajua hivyo. Nimezungumza na Archbishop wangu wa Nairobi nikamuuliza, je, kanisa la Katoliki kwa mfano lilihusishwa wakati wa kuchagua wale wawakilishi wawili wa viongozi wa kidini?
Alihusishwa katika kuundaji wa hilo jopo? Wale
Akaniambia hawakuhusishwa. Hawakuhusishwa. So nikajiuliza mimi kama kanisa kubwa kama la Kikatoliki haliwezi kuhusishwa katika jambo hili, kwani hawa wawili ambao wamechaguliwa kuwakilisha hawa viongozi wa kidini walitoka wapi?
viongozi wa kile, naam.
Mimi nakuhakikishia, kwa sababu wewe unajua kitu ambacho kinafanyika Kenya hii ni kwamba kuna viongozi wengi wa kidini ambao wameingilia ndani ya masuala ya kisiasa.
Ya kisa true.
Unaona kila wakati wanatoa cheche ambazo zinaelekea pande moja. Unaona kule State House wanasema wao ndio wenye kufanyia maombi mvua, mambo mengine. Sisi wengine ni kana kwamba sisi sio wacha Mungu na kwamba wamemchukua Mungu wamembinafsisha. Wao kama wewe hujapitia kwa Mama Recho huwezi kumfikia Mwenyezi Mungu.
Mungu.
Kwa hivyo kuna danger pale.
Okay.
Wao wawili ambao wanawakilisha mashirika ya kidini pia wamechaguliwa na upande wa William Ruto. Alafu kuna mwakilishi mmoja wa Public Service Commission. Public Service Commission yule anaitwa Kisotu. Kisotu ni vice chair wa Parliamentary Service Commission, na wao wanachaguliwa na rais wenyewe. Tukawaambia kwamba huyo ni mwakilishi wa serikali kuu kwa sababu yeye ni appointee wa serikali kuu. Hao ni watano, ndugu yangu, wote ambao ni baraka wa William Ruto.
Wote wamechaguliwa na upande wa walio wengi.
Naam. Nataka nimalize kwa nafasi mbili zilizobaki.
Aha.
Nafasi ambayo ilibaki moja ni ya yule mwakilishi wa LSK. Huyo unaweza kusema labda ndio mmoja pekee kati ya hao saba ambao alichaguliwa independent. Wa mwisho ni yule mwakilishi wa ile shirika linaitwa PPLC ama Political Parties Liaison Commission Committee, ambayo sisi hatukuhusika. Sisi vyama vyote vya Azimio havikuhusika kumchagua huyu. Walimchagua jamaa wa chama, chairman wa chama kinaitwa Progressive Party of Kenya, ambacho ni chama ndani ya Kenya Kwanza.
Okay.
Kwa hivyo sita ya wale saba wote ni wana Kenya Kwanza, na sisi hatujahusishwa pale popote katika uteuzi wa jopo hili.
Alright. Okay.
Kwa hivyo unataka kuniambia ndugu yangu, kutakuwa na usawa wa kuchagua hawa makamishna?
Okay. Katika kuchagua hili jopo, nataka nikurejeshe nyuma wakati wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, wakati hawa kina maarufu the Cherera Four wakichaguliwa, kuna sheria ambayo ililetwa pale bungeni, nadhani unaifahamu vizuri.
Naam. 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 Naifahamu, naifahamu.
Na hii upande wakati huo, upande huo ambao uko ndio ni wa wengi ambao uko serikali walikuwa wanaipinga huu mfumo wa kuchagua wale makamishna wa IEBC, lakini sasa hivi nyinyi mmerudi upande mwingine, ndio maana mnateta na ni mfumo ambao nyinyi mliupigia debe sana wakati wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Hatujarudi nyuma. Hata wakati ule mfumo uliokuweko ni kwamba ulikuwa unatambua kwamba wale ambao ni washikadau wakuu katika masuala ya uchaguzi ni vyama vya kisiasa.
Alright.
Ndugu yangu, huwezi kuita mkutano wa kuchagua mabishop alafu uwaite wacheza kamari. Wacheza kamari wana stake gani katika mambo ya, ama unataka kumchagua imam ama yule ambaye ni kadi mkuu?
Aha.
Wewe nikuulize, iwapo tutaita uchaguzi wa kadi mkuu alafu tuwaite Wakristo wampigie kura kadi mkuu, itakuwa ni haki kweli? Kwa sababu Waislamu ndio wenye ile stake kubwa kabisa kujua ni nani ambaye atakuwa ni kadi.
Okay.
Unanielewa? Kwa hivyo haiwezekani kwamba wakati wa kuchagua tume ambayo itasimamia uchaguzi, vyama vya kisiasa, na wewe unajua hata tukichukua takwimu ambazo zilitangazwa na IEBC, tukisema hata hizo takwimu ni kweli, William Ruto alipata kura zaidi ya Raila Odinga zilizotangazwa kura 200,000 peke yake.
Itasimamia uchaguzi. True, true.
Unataka kuniambia wale watu milioni zaidi ya bilioni 8 waliompigia Mheshimiwa Raila Odinga kura, wale ambao wanasemekana zaidi ya nusu ya Wakenya wanamuunga yeye mkono, unataka kuniambia Unaweza kuwa ignore hao wote ili wewe utengeneze jopo la kuchagua la kusimamia uchaguzi?
Alright.
Haiwezekani.
Okay, na tukija hapo katika kuwa ignore wale watu zaidi ya milioni 8 kama ulivyosema, najua mojawapo huo uundaji wa IEBC ni moja yale matakwa ambayo mmekuwa mnasisitiza.
Naam. Naam.
Swala lingine ambalo mligusia ni gharama ya maisha, swala la sava.
Nakuja hapo, tumezungumzia mawili.
Sasa tuseme kwa sababu sasa hivi mnaendelea na maandamano na sasa hivi tuseme huu upande mwingine wasiyasikize yale malalamishi yenu.
Naam. Naam.
What will happen? Mtaandamana mpaka lini?
So wacha nikuelezee, ya mwisho ilikuwa ni bei ya unga, kwa sababu sisi ndugu yangu tunawakilisha watu, tunawakilisha wananchi.
True.
Hakuna msikizaji wenu yote mmoja ambaye ananisikiza sasa hivi ambaye anaamini kwamba bei ya unga inaweza kumshinda Sifuna. Mimi naweza kurithi bei ya unga. As in, hata wauze shilingi 500 kwa sababu ya mshahara wangu mimi na uwezo.
Ya unga. Unaweza ukanona.
Kwa hivyo siandamani kwa ajili yangu, kwa sababu mimi naweza kununua unga. Lakini wale ambao nawakilisha na wengi ambao ni maskini pale Nairobi wananiambia kwamba maisha yamekuwa magumu. Zile semina messages ambazo napata hapa jumbe fupi zinaweza kukuvunja wewe roho nikikusomea hapa, kwa sababu kwa wingi wa SMS ambazo zinaingia hapa watu wanasema, "Sifuna, nimelala njaa mimi na watoto wangu kwa muda wa wiki mzima, hatuna chakula.
Okay.
Tafadhali nitumie hata kama ni 200 ninunue. Hata kama nina uwezo, kwa kweli siwezi kununulia jiji la Nairobi lote chakula." Wameniambia hawa ndugu zetu ya kwamba wewe ndio sauti yetu, lazima uzungumzie swala hili. Na William Ruto mwenyewe wakati anafanya kampeni ameahidi kwamba unga utafika shilingi 70. Sasa sisi tulifika mahali tukatoa makataa ya siku 14, tukamwambia kwamba iwapo yashughulikia mambo haya matatu, haitakuwa na haja yoyote sisi kuendelea na kuitisha maandamano.
Kuitisha maandamano.
Sasa dawa ya hii maandamano ni tatu peke yake. Dawa ni tatu. Kitu cha kwanza, Ruto asimame atangaze unga ni shilingi 70. Kitu cha pili, afungue sava. Kitu cha tatu, akiri kwamba hawezi kulitengeneza jopo la commission ya IEBC peke yake, aite wale ambao ni washikadau na ni vyama vya kisiasa, haswa mrengo wa Azimio ambao haujahusishwa katika kuweka pamoja hili jopo, tuketi chini tuweze kuunda IEBC ambayo itakuwa na ile confidence ya Wakenya wote.
Asitishe uundaji wa hilo jopo, naam. Alright. Leo rais alipokuwa eneo la Kisii alisema hakuna vile anaweza kakaa chini na nyinyi kuweza kusuluhisha hayo.
Naam.
Hata naibu rais pia huo ndo umekuwa msemo wake
Si lazima. Wacha nikuelezee, haihitaji sisi kuketi na yeye apunguze unga wa bei wa unga. Si ilikuwa sasa umeshamhonga refari, mnaenda mazoezi ya nini? Unaenda mazoezi ya nini? Kwa hivyo nataka kwanza nikosoe hili dhana ya kwamba sisi tulikuwa na serikali.
ya kwamba mlikuwa na deep state na machinery na mkashindwa hivyo hivyo.
Hatukuwa na serikali. Wakati ambapo handshake inatokea 2018, mimi nilikuwa katibu tayari wa chama cha ODM. Mimi kama ningekuwa ndani ya serikali, ningekuwa mimi ni waziri kama katibu mkuu wa chama, jinsi alivyokuwa Tuju. Mbona sikuwekwa waziri? Kwa sababu sisi hatukuwekwa ndani ya serikali. Nitajie mtu mmoja ambaye alikuwa mwanachama wa ODM ambaye baada ya handshake aliwekwa ndani, Mheshimiwa Hassan Joho ambaye alikuwa mwandani wa karibu wa Mheshimiwa Raila Odinga. Muulize ni majina mangapi ambaye alituma pale ati ameitishwa majina ya watu kuingia kwenye cabinet. Hakukuwepo. Kwa hivyo hili ni swala ambalo Ruto amelitumia kuwadanganya Wakenya kwamba kulikuweko na serikali ya handshake. Hakukuweko na serikali ya handshake. Yeye alikuwa naibu wa rais wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na wao ndio walikuwa kwenye serikali. Unanielewa? Kwa hivyo sisi tulifanya kampeni yetu kwa kuuza sera ambazo tulikuwa tunaziamini kwamba tukitekeleza haya mambo Wakenya maisha yao itaweza kuinuka. Lakini yeye alitembea na uongo kwa sababu amewadanganya na kuwahadaa Wakenya, na kila siku Wakenya wanaona kwamba walifanya makosa.
Okay.
Hata wale wachache ambao walimpigia kura wanaona kwamba walimchagua mtu ambaye si msema kweli, kwa sababu kufikia sasa hivi ahadi ambazo alikuwa ametoa hazijafanyika. Wakati ambapo bei za unga na bei ya maisha inashinda Wakenya, ndugu yangu yeye sasa hivi amewachagua watu 50 ambao hawana kazi yoyote, shughuli yoyote, wandani wake wa karibu na vibaraka wake wa kisiasa ambao walianguka kura, watu wanaitwa sijui CASS, watu 50. Baada ya siku moja wanajua kwamba LSK wanakimbia mahakamani, watu wanaapishwa kabla jogoo kuwika asubuhi, kama jinsi ambavyo Kibaki alivyoapishwa usiku.
Aha.
Unanielewa ndugu yangu?
Alright.
Alafu mishahara yao inapandishwa.
Inapandishwa. Aha.
Tunaambiwa kwamba Mudavadi, watu watatu, Mudavadi, Ruto na Rigathi wanapewa bilioni 800 ya kununua magari.
Wamepewa milioni ngapi za kununua magari? Ya kununua magari.
Kisha mnatuambia kwamba Wakenya wasubiri miezi 6 ili bei ya unga ipungue.
Alright. Okay.
Tunahitaji kula leo bana.
Alright.
Huwezi kutuambia mambo ya miezi 6.
Sasa hivi kama nilivyokutajia, rais na naibu wake wamesema hakuna vile wanaweza wakawasikiza. Endapo hao yote mnayoyahitaji yasipotekelezwa, mtaandamana hadi lini, bwana Sifuna?
Kama hawatatusikiza sisi na kuelezea hivi, kama hawatasikiza baba, hawatasikiza Sifuna, wacha wamsikize mwananchi wa kawaida.
Aha.
Kama wana shida na sisi kama viongozi, nimekuelezea kwamba mimi kelele ambayo napiga si kwa niaba yangu mimi mwenyewe. Napiga kelele kwa niaba ya watu ambao hawawezi kupiga hiyo kelele. Wewe mbona hujawaita watu wa kawaida wa Nairobi waje studio yako? Umeniita mimi kwa sababu unajua mimi ni mwakilishi wao, na siwezi kuja hapa nijizungumzie mambo yangu na kuelezea ndugu yangu kwamba iwapo hamtasikiza viongozi wa Azimio, italazimu siku moja msikie sauti za Wakenya.
Sauti za wananchi.
Naam, na hizo sauti haziwezi kupimiwa muda. Huwezi kuniuliza itachukua muda gani. Sisi tunajua kwamba haki ambazo ziko katika katiba hazijawekwa muda. Wewe una haki ya kuishi. Unaweza niambia utaacha kuishi lini? Huwezi niambia. Hiyo ni haki yako, Mungu ndiye anajua.
Mungu ndo anajua. Unajua.
Hata hiyo haki ya kuandamana, Mungu ndiye anajua itaisha vipi.
Hata Mungu ndo anajua.